Lazima tujue katika kila unaloliona la mafanikio au kutokufanikiwa kuna roho nyuma yake.
We must know in whichever you see of prosperity or not prospering, there is a spirit behind it.
Munisikilize vizuri sana.
Listen to me very well.
Mtu anapoenda kwa waganga
When a man goes to a witch,
ni kwamba level ya binadamu ya mwili
that the level of men of the flesh have failed.
imeshindwa. Haleluya. Na ndiyo maana mwanadamu yoyote, awe mfanyabiashara, awe mfanyakazi,
That's why any human being, whether they're business people, whether they are workers,
awe ni mwanafunzi,
whether it's a student, whether it's a farmer,
awe ni mkulima, awe ni kiongozi wa kisiasa, au katika kila eneo la uongozi kiserikali, au kwenye kampuni yoyote, pale ambapo anakwama kabisa, akili za binadamu zimekwama, nguvu zake zimekwama, ufahamu wa watu umekwama, madaktari wamekwama, huwa anaowatafuta ni watu wa kiroho ili wamsaidie.
whether it's a leader in politics, or in any area of leadership in the government, or in any company, where they stuck completely, where the mind of men cannot move, their powers are moved, all the understanding is, and the doctors are stopped. The ones whom we see are spiritual people for them to help him.
Mtu anapotaka kwenda zaidi ya viwango vya wanadamu
When somebody wants to go more, the levels of men,
alionao kawaida,
whom he has it in the normal life, they want to go more in economy.
anataka kwenda zaidi kiuchumi, anataka kwenda zaidi kiroho,
They want to go more spiritually in life.
kimaisha, anataka kwenda zaidi katika siasa, anataka kwenda zaidi katika kila eneo la kilimo.
They want to go more in politics. They want to go more in every area of farming.
Ndio unakuta huko vijijini kuna watu wanalima kawaida na kuna watu wanalima kwa kutumia mikono mingine.
You'll find in the villages, there are people who are farming normally, and there are people who are farming by using other hands.
Aidha ataambiwa au ye mwenyewe ataenda kwa waganga wa kienyeji au atawatafuta watumishi wa Mungu.
Whether will be told or he himself will go to witches, or he will look for the servants of God.
Tunaposema waganga kienyeji, kwa nini nawasema hapa?
When we say witch doctors, why am I saying this?
Waganga wa kienyeji ni viongozi kabisa wa kiroho, lakini ni viongozi wa kiroho katika roho chafu,
The witch doctors are spiritual leader completely, but they are leaders in the spirit, in the evil spirit.
viongozi wa kiroho katika giza.
They are leaders in the spirit of darkness.
Kwa jua kabisa unapoenda kwa mganga umeamua kwenda gizani na utayapata ya gizani.
So know that when you go to a witch doctor, you have decided to go into darkness, and you'll find what they are of darkness.
Ukiamua kuja kwa Mungu umeamua kuja nuruni na utayapata ya nuruni.
If you decide to go to come to God, you have decided to come to the light, and you'll find what are of light.
Wengine kazi yao ni kuibia wengine.
Others, their work is to steal from others.
Unasikia yule ameweka misukule, unasikia yule amefuga misukule inamlimia.
Yeah, that person have put deadly people. That's why you have put deadly people are farming for him.
Huyu ameenda level ya kiroho,
This one have gone to the spiritual level,
lakini upande wa giza.
but in the side of darkness.
Sema amen.
Say amen.
Wewe umekuja hapa, hujakuja hapa kwa sababu kuna hela nagawa.
You have come here. You didn't come here because there's money that I give.
Hujakuja hapa kwa sababu nafundisha science.
You are not here because I'm teaching science.
Hujakuja hapa kwa sababu leo ninafundisha jinsi ya kupika.
You didn't come here because today I am teaching how to cook.
Hujakuja hapa kwa sababu niko hapa nikufundisha labda siasa.
You are not here because I'm here to teach you maybe politics.
Umekuja hapa kwa sababu ya level ambazo duniani huwezi kuzipata, hapa utazipata.
You came here because of the level that you cannot find them in the world. But here you'll find them.